Ndio.
Na unavyoona mchezo wa kesho.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Salamu alaykum. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Lakini kwa kifupi sana tu ili tusiwachoshe watu wamefunga Ramadhani tuwafuturu. Kwa ujumla kwamba maandalizi yamekamilika. Imebaki siku ya mchezo kesho. Kwa hiyo kubwa ni kwamba yale yote ambayo tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho yamekamilika. Tunacheza mechi muhimu na ngumu kesho katika uwanja wetu wa Mkwakwani. Tunacheza na defending champion. Defending champion kwa maana kwamba ndio anatetea ubingwa wake. Kwa hiyo tunaijua Simba, tunaielewa Simba, lakini kubwa tunaiheshimu. Kwa sababu moja ya kanuni za fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Simba kama wapinzani wetu na tunawaheshimu pia kama moja ya timu nzuri. Lakini kikubwa timu ilipoingia kwenye Premier League ilikuwa ratiba ilipotoka walijua watacheza na Simba Dar es Salaam, watacheza na Simba Tanga. Sasa ile siku ya kucheza Tanga imefika, kwa hiyo tuko tayari kucheza na Simba kesho.
Nini sasa ndoto yako kwenye mchezo wa kesho?
Ningependa isiwe ndoto kwa sababu unaweza ukaota unapata hela alafu usipate hela. Ninachosema ni kwamba kama nilivyosema awali, tunacheza na timu ambayo ni nzuri. Mabingwa watetezi, wawakilishi wa nchi, na wametoka kucheza mechi ya juzi ya wawakilishi wa nchi na wamepata mafanikio. Kwa hiyo utaona kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kiasi gani. Labda niseme kitu kimoja tu. Tunacheza timu yenye ufundi na kucheza na fundi lazima nawe ujiandae kiufundi. Kwa hiyo kiufupi tumejiandaa vizuri kushindana na Simba kesho, na mwisho yoyote inshallah tupambane vizuri, na mwisho yoyote timu yoyote nataka naomba matokeo mazuri, sio? Kwa hiyo tutaomba kuwa na matokeo mazuri.
Mwenendo wa timu si mzuri kimatokeo, tofauti na misimu ya nyuma.
Naam.
Ulikuwa technical director na sasa umeshuka chini, umeenda kaa kwenye benchi la ufundi kuchukua nafasi ya Meles Medo.
Ndio.
Kwenye upande wa engo ya saikolojia, umewajengaje vijana kuelekea mchezo wa kesho?
Ya wa Makonde, kuna mzee wangu Mungu amrehemu anaitwa Mwidi Ndolanga, alikuwa meneja wangu mimi wa timu ya taifa mwaka 89. Alishatuambia kwao Makondeni, sijui kama nitakumbuka vizuri, kama kuna Makonde mtanisaisha au mtanisamee kama nimekosea. Huwa wanasema, wana msemo wao wa Kimakonde, likumbi na hauli. Ina maana kwamba siri ya jandoni haitolewi. Kwa hiyo hilo nalosema mimi kama mwalimu nimeshalifanyia kazi kwa kiasi gani, nikuhakikishie tu kwamba tumelifanyia kwa kiasi kikubwa. Wachezaji wamerudi kwenye hali ya kawaida na wako tayari kushindana.
Nataka kufahamu hali ya Abdul Suleiman Sopu.
Labda ni declare hicho kitu ni kwamba mtu kama na Abdul Sop, mmoja wachezaji wangu vizuri, kwa sababu yule nimetoka naye ambaye toka under 20 hata kuwepo katika mchezo wa kesho, japokuwa ameshaanza mazoezi, lakini kwa taarifa za kidaktari ni kwamba ameambiwa afanye mazoezi, nafikiri kuanzia next game anaweza kuwepo. Na mwingine ni Muhsin Malima, hata kuwepo kwa sababu amepata malaria, lakini the rest wako vizuri na wako tayari. Kubwa ni kuwaombea tu kesho nao watimize wajibu wao. Ila na neno moja tu kwa wapenzi wangu wa Coastal Union, sije nikasahau kwamba ni wakati wao. Mimi naamini sana, ni muumini kwamba wapenzi supporters wetu, wanachama na wanasoka mkoa wa Tanga ni wachezaji wangu wa 12. Kwa hiyo niwaombe sana kesho waje waunge mkono wenzao 11 ambao watakuwa kwenye field. Kuna nyongeza?
Swali lingine?
Kimya pia njibu eh?
Wameridhika?
Salamu alaykum.
Asante coach. Asante sana.
Asante sana.
Simu teacher, sio ya kwako hii. Ya kwako itakuwa hii.
Asante.
Kama tulivyoelezea mchezo, mchezo utakuwa namba 152 kati ya Coast kama wenyeji dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mchezaji una kipi cha kuambia waandishi habari kwenye maandalizi na unavyoona mchezo wa kesho?
Kwanza mbele ya yote tunamshukuru Mungu, tumejiandaa vizuri, tumepata maandalizi mazuri. Kwa tuna imani mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri sana kwetu, sababu kama mwalimu alivyosema tumejiandaa vizuri na wachezaji wengi wao wapo vizuri, kwa tupo tayari kupambana na Simba.
Asante. Maswali?
Labda ungeieleza kwa kirefu kidogo namna ambavyo ninyi sasa kama wachezaji mna imani kabisa kwamba kesho mnaenda kufanya kitu ambacho kitakwenda kukonga nyoyo za mashabiki wa Coastal. Eleza kwa undani zaidi namna ambavyo mwalimu amewatrain na kuona ni namna gani sasa mnakwenda kufanya vizuri kwenye mechi hii.
Yanatosha.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, kwa tumepewa maandalizi mazuri. Kwa kikubwa mashabiki wetu tunaomba waje uwanjani, alafu wataona kile tulichojiandaa siku hiyo.
Swali lingine?
Tumalizika.
Hamna lingine?
Ha?
Nilikuwa nataka niipate vizuri namna ambavyo
Njoo mazoezini.
Sio lazima tuongee kila kitu ambacho tulijiandalia hiyo game.
Asante sana, asante sana.
lakini si ni kuonyesha morali watu tu wapende.
Wewe kuja,
Asante sana.
hiyo imetosha. Nimeomba mashabiki waje waone kile tulichoandalia.
Ukitaka maelezo zaidi njoo.
Yaani mbona yule pale?
Eh.
Tito.
Asante sana. Nafikiri kwa maelezo hayo yameelezea kiufundi, maana kuna kocha hapa na maandalizi kama wachezaji walivyozungumza kwa timu zote mbili kati ya Simba na Coast kama mwenyeji. Kwa hapa tena tunafunga mkutano wetu. Panapo majaliwa kesho tutakutana hapa Mkwakwani saa 10 kwa ajili ya kickoff. Asanteni sana.
Ah, karibu.
Barikiwe sana.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.